Okay, mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na siku ya leo nakuletea makala kuhusiana na sherehe ya watoto ambayo imefanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Na makala hii inaitwa kwako na mimi Anko G nikishirikiana na Mwafrika. Wiki iliyopita au mwishoni mwa wiki iliyopita ilikuwa ni maadhimisho ya wiki ya watoto katika kanisa la FPCT taifa la Tanzania. Hivyo kanisa la FPCT tawi la Nzaza parish ya Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera imefanya sherehe ya watoto katika kuadhimisha wiki hiyo ya watoto. Na miongoni mwa matukio ambayo yalijiri kanisani hapo ni pamoja na kusifu na kuabudu, pamoja na kwaya ya watoto kuimba, pamoja na kwaya ya kinamama kuimba, bila kusahau kwaya ya vijana.
Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali. Leo nimekuja kwako Yesu, nimekuja kwako Yesu kukusifu. Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali. Leo nimekuja kwako, nimekuja kwako Yesu kukusifu.
Kutazama nyimbo mbalimbali. Sasa mtazamaji wa Simamia TV na kupeleka kwenye matukio halisi sasa ya sherehe hiyo, ikiwemo pamoja na kuonesha vipaji kama ambavyo unaweza ukashuhudia, lakini ikiunganishwa na kusomwa kwa risala kwa mgeni rasmi.
Soma maneno ya Mungu katika kitabu cha Methali. Methali sura ya 22 mstari wa 6. Nao unasema, mlee mtoto katika njia impasavyo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mitaani muambie waje kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi watoto unapofika asubuhi siku ya Jumapili mwaruhusu mapema kwenda kanisani wajifundishe neno la Mungu. Mbarikiwe sana.
Tuwe tayari kwa ajili ya igizo.
Mume wangu nipe hela ya matumizi.
Kila siku nakupa hela ya matumizi naiweka wapi?
Naweza kunywa pombe.
Kwa nini usiache?
Mimi siwezi nikaacha pombe.
Twende kwa mchungaji akuombee uokoke.
Mikono yetu tunainua, Baba tunakuabudu. Baba yetu wa mbinguni, bariki mtu Jehova aliyekuja kuokoka. Mungu mponye Jehova, umuokoe Jehova. Tazama Mungu yuko mbele za uso wako. Nahitaji Jehova mlinde, Jehova mpiganie, mlinde na mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Nasema asante, amin. Amina nini?
Nimeokoka. Amina, nimeokoka.
Twende kucheza.
DJ mziki.
Sikia ndugu, sikia, tega sikio sikie, na wote ushamba wako, isipokuwa kuuliza si ujinga, na unataka kuelewa. Leo kama hujui ni sikukuu ya Sunday School. Namshukuru Mungu wetu kwa kutufikisha siku ya leo. Wengi walitamani lakini hawakufika. Kwa mapenzi yako Baba, pokea sifa.
Hehehe, msishangae kwa mambo Yesu haya. Sikilizeni mgeni rasmi pamoja na mimi wetu. Sisi na sanduku tulianza bila dukuduku, tumemaliza tukidunda. Baraka za Mwenyezi Mungu ziwabariki, siasa ziwabanike.
Sikilizeni wazazi pamoja na wachungaji wetu na walimu wetu kwa ujumla. Sisi ni Sunday School. Tunamshukuru walimu wetu kwa kutufundisha vyema na wazazi wetu kwa kuturuhusu mapema kwenda kanisani. Baraka zake Mwenyezi Mungu ziwabariki. Wadudu, mbuzi kala mkeka, wababe mtakalia nini? Mtaibika.
Nikishirikiana na
Juliet Juvu, nikishirikiana na Pema Petro.
Nikishirikiana na Pili Ezra, nikishirikiana na Shima Juvi, nikishirikiana na
Joyce Petro, sote tukisema asanteni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaisoma kama ifuatavyo. CYM Kanisa la FPCT Tawi la Nzaza SLP Kabanga Ngara, sherehe ya watoto tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2022. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa vijana parish ya Kabanga, ndugu mchungaji wa tawi la Nzaza Nestor Dawson, ndugu viongozi wa kanisa la FPCT Nzaza, ndugu wazazi na ndugu watoto wote ambao mko hapa, na wasalimu katika jina la Yesu. Injili kamili ya Yesu Kristo. Injili kamili ya Yesu Kristo.
Naona kina baba na kina mama kule nyuma bado hatuko nao. Injili kamili ya Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mgeni rasmi, tunatanguliza shukrani zetu kwa Mungu, uongozi wa kanisa pamoja na wazazi wetu kwa kuweza kutufanya hivi tulivyo leo. Ndugu mgeni rasmi, darasa letu lina watoto wapatao 60, kati yetu wasichana ni 36 na wavulana ni 24, na wote tunajifunza katika darasa moja. Ndugu mgeni rasmi, miongoni mwa mafanikio tuliyoyapata ni ongezeko la watoto waliosajiliwa mwaka huu ukilinganisha na miaka iliyopita. Ndugu mgeni rasmi, tumefanikiwa kununua madaftari kwa wanafunzi wanaojua kusoma na kuandika kwa fedha zinazotokana na sadaka zetu. Pia tumefanikiwa kujenga uelewa juu ya neno la Mungu kupitia masomo tunayofundishwa na mwalimu wetu. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio, tunazo changamoto zinazotukabili. Miongoni mwazo ni vitabu vya kujifunzia, ambapo mpaka sasa hatuna kitabu hata kimoja, licha ya mfadhili mmoja ndani ya kanisa hili kutoa pesa kwa ajili ya kununua vitabu hivyo. Tatizo hili limetufanya tusome kwa shida, kwani mwalimu hulazimika kutumia mbinu mbadala. Ndugu mgeni rasmi, nitarudia. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto nyingine ya ukosefu wa walimu, ambapo tuna mwalimu mmoja ambapo hulazimika kufundisha darasa moja, hata ikitokea amesafiri tunabaki bila mwalimu. Ndugu mgeni rasmi, tatizo jingine ni ukosefu wa madarasa ya kujifunzia, jambo linalotufanya tujifunzie katika jengo la kanisa ama nje kutokana na muda wa kujifunza kuwa mdogo kutokana na watoto wengi kutoka maeneo ya mbali ya kanisa kama vile Mrukukumbo, hivyo hupelekea kuchelewa hasa kipindi cha mvua. Ndugu mgeni rasmi, tatizo jingine ni ukosefu wa vifaa vya kujifunzia vinavyoendana na umri wa watoto. Nitaendelea. Tunakosa vifaa vya kujifunzia vinavyoendana na umri wa watoto hasa tunapokuwa katika masomo ya kujifunza kwa vitendo. Ndugu mgeni rasmi, tatizo jingine ni baadhi ya wazazi kutohimiza watoto wao kuja kujifunza, ambapo mahudhurio yanakuwa sio mazuri. Watoto huwa wengi kipindi cha sherehe kama leo. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini ya kwamba wewe ndiye kiongozi wetu katika huduma ya CYM Parish ya Kabanga. Tunaamini mafanikio na changamoto zetu utaweza kutusaidia katika kutatua, tuweze kusonga mbele katika huduma hii. Ndugu mgeni rasmi, tunayo mapendekezo yetu kwako. Tunaomba kabla hatujafungua shule mwaka ujao 2023, tunaomba utusaidie kupata vitabu ambavyo pesa yake imeshatolewa kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, baada ya mfadhili mmoja kutoa fedha yake kwa ajili ya ununuzi wa vitabu hivyo. Pia tunaomba utusaidie kupata walimu angalau wawili watakaosaidia Watakaosaidiana na mwalimu aliyepo sasa ili tuwe na madarasa matatu, tujigawe kulingana na umri wetu na tuwe na walimu wanaofundisha kulingana na uelewa wa watoto husika. Kwani kusomea pamoja lika zote ni kama wakubwa kulishwa chakula cha watoto na watoto kulishwa chakula cha wakubwa. Hatuwezi kuwa na afya njema kiroho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kufika mahali hapa kujumuika kwenye sherehe yetu. Asante na karibu, hata isipokuwa sherehe yetu. Mungu akutangulie kwenye majukumu yako na familia yako. Mithali 22 mstari wa 7, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Risala hii imeandaliwa na kusomwa kwako na Mwalimu Goodluck Christopher, mwalimu wa huduma ya watoto FPCT tawi la Nzaza, kwa niaba ya watoto wote.
Wihangane mukundwa winanate tugiye gushika, ndabona imifunda myinshi tugiye kwambuka. Wihangane mukundwa winanate tugiye gushika, ndabona imifunda myinshi tugiye kwambuka. Umugabo araza gukorera Imana ndabihebye, umugore ati nanjye ndabiravye ndabihebye. Umusore araza bati jyewe ndatikije, umugore nanjye ndabiravye ndatikiye. Umugabo araza gukorera Imana ndabihebye, umugore ati nanjye ndabiravye ndabihebye. Umusore araza bati jyewe ndatikije, umugema ati nanjye ndabiravye ndatikiye. Amajambo meza twabikiwe tuzayambikwa nitwihangana. Amajambo meza twabikiwe tuzayabwirwa nitwihangana. Wihangane mukundwa winanate tugiye gushika, ndabona imifunda myinshi tugiye kwambuka.
Mtazamaji, mara baada ya kupata kionjo kizuri kabisa cha wimbo wa Kiangaza kutoka kwa mtoto Jeni, sasa nakupeleka moja kwa moja kwenye kujibiwa kwa risala ambayo imesomwa kwa mgeni rasmi. Na katika risala hii inavyojibiwa, moja kati ya vitu ambavyo vimejibiwa ni pamoja na kupata walimu wa Sunday School pamoja na mgeni rasmi kuahidi kutoa bati 15 kwa ajili ya ujenzi wa darasa la Sunday School, lakini pia wazazi wakishiriki kwa ajili ya kujenga boma. Na baada ya kukamilisha boma hilo, basi mgeni rasmi ataweza kuleta bati zisizopungua 15 kwa ajili ya kuwezeka darasa hilo.
Nimepewa kibali cha kuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mpigie makofi Mungu ndiye amesababisha nifike sehemu hii. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la kumshukuru la kwanza ni kwenye risala hili, watoto muko 60, mjipongeze kwa makofi. Lakini ombe kabla sijajibu risala hili, niombe kwa wazazi, mjitahidi kuwatuma watoto waje katika mafundisho.
Watoto wetu ndio kanisa la kesho. Bwana Yesu apewe sifa. Pasipo kuwajengea msingi hatuwezi kuendeleza kanisa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Maana sisi tunazeeka na watu mnaoona hawa wanaondoka, lakini wanaobaki ni hawa watoto. Amen. Kwa hiyo lazima tuwajengee msingi kwa neno la Mungu. Mnapowatuma kanisani kufundishwa maneno, anapofundishwa maneno ya Mungu akiwa mtoto mdogo, hata wezeheni hata yasahau. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mwalimu, nakupongeza sana kwa kazi uliyoifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kwa risala hili muko watu 60. Najivunia sana kwa sababu kwa watu 60 kanisa nzima. Amen. Tarehe 6 mwezi huu nilikuwa kwenye sherehe ya vijana Kabanga, ya msole ya Sunday School Kabanga, na wenyewe nibariki sana. Tulijikuta tuna watoto kama 82. Kwa hiyo hapa naona tunapungua kidogo sasa, tufikie Kabanga. Mjipongeze kwa makofi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto sitajibu kwa mafanikio, mafanikio ni makubwa, lakini nijibu kwa changamoto zilizopo mbele yangu. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu vitabu hivi ni kama vimeshanunuliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa risala hii nasema kwamba mfadhili alishajitolea kulipia vitabu, sipokuwa changamoto yake ni upatikanaji wa vitabu. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto ya vitabu kwa wilaya yetu ya Ngara ni changamoto kwa vitabu kabisa. Tumejaribu kuvitafuta kila siku havipatikani. Lakini kulingana na changamoto ya tuseme kwamba ya parishi nzima, tumeshaweka mikakati ya kutafuta vitabu. Tutawasiliana na waratibu wetu wa misheni na wa jimbo, tuangalie sasa kutafuta hivi vitabu. Lakini vitabu hivi nimejaribu kutufanya research kwa wilaya ya Ngara vipatikane. Sipokuwa vinapatikana sehemu inapoitwa Arusha na Dodoma, vinapatikana sehemu hizo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia kwa sherehe iliyofanyika Kabanga tulisema kwamba ifikapo mwezi wa 3 ndio tutakuwa tumeshapata vitabu hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa risala hii nasema kwamba tutapofungua shule ya Sunday School tuwe tumeshapata vitabu. Shule ya Sunday School inafunguliwa mwezi wa kwanza, si ndio mwalimu? Mwezi wa pili. Ah, basi mko mbali sana. Bwana Yesu apewe sifa. Basi kabla kufunguliwa mwezi wa pili itakuwa ni fursa kubwa kutafuta hivi vitabu. Changamoto tulionayo ni jinsi ya kuviagiza vitabu, lakini kulingana kwa sababu mimi na safari za kwenda huko ndani ya miezi hii kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili wa tatu, inawezekana vitabu hivi nikaja navyo. Bwana Yesu apewe sifa. Vitabu hivi vina matabaka matatu. Kuna vya mwaka wa kwanza nafikiri kuanzia miaka 3, miaka 6 mpaka miaka 12. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hatujajua kwa sababu vitabu vinakuja kwenye seti. Seti moja inakuwa vitabu vitatu. Kwa hiyo hatujajua kama vile vitabu vitatu viko ndani ya seti ile kama viko kwenye mgawanyiko wa makundi matatu. Lakini tutajua mbele ya safari. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini naomba niwaambie kwamba ifikapo mwezi wa 3 najua kwamba vitabu vitakuwa vimeshawasili katika kituo hiki. Amen. Siwezi kuambia mwezi wa pili, naomba tusogeze mpaka mwezi wa 3. Lakini tulenge mwezi wa pili, lakini tukimaanisha kwamba kama mwezi wa pili pakivuka, mwezi wa 3 pasivuke. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo changamoto ya vitabu nahisi litakuwa limeisha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto nyingine naona kwamba ni kubwa ni changamoto ya walimu wa Sunday School. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwangu mimi naona sio kubwa. Amen. Vijana mpo? Vijana mpo? Naomba utambue vijana wangu, Sunday School sio wenu, wako chini ya vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Sunday School wako chini ya vijana. Mwenyekiti wa vijana wa tawi wote, viongozi wa tawi wote, Sunday School wako chini yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa tukisema hatuna walimu tunakosea, kwa sababu uongozi wa vijana tunao. Uongozi wa vijana tupo? Tupo. Amen. Basi niombe walimu wa Sunday School kulingana na kipaji ambacho kiko ndani ya mtu. Inawezekana unaweza kuwa ni kiongozi wa vijana lakini sio na kipaji cha kufundisha. Niombe kwa kanisa nzima tusaidizane ni jinsi gani tutatue tatizo la kuondoa upungufu wa walimu wa Sunday School.